Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu, katika wanawake bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa na kuwaeka wasafi ni hawa wafuatao ambao tunawataja hapa leo. Mwanamke wa kwanza bora ni Khadija. Mwanamke wa pili ni Fatimatu Zahra alayha salam. Mwanamke wa tatu ni Maryam. Mwanamke wa nne ni Asia. Asia ni mke wa Firaun. Lakini katika hawa wanawake wanne, mwanamke mmoja huyu ambaye ndiyo bora zaidi ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye anaitwa Fatimatu Zahra. Fatimatu Zahra ni mtoto wa Mtume na ni mtoto wa Bibi Khadija. Fatimatu Zahra ndiyo amefariki katika haya masiku ambayo yanaitwa ni masiku ya Ayyamul Fatimiyya, ni masiku ya huzuni ya kukumbuka kifo chake alivyoondoka duniani mtoto wa Mtume, mwanamke bora huyu. Mwanamke bora huyu anatufunza nini katika maisha yake aliyoishi? Miongoni mwa mambo ambayo anatufunza mwanamke huyu ni kwamba ni jinsi gani mama ambaye umepata mfanyakazi wa kukusaidia kazi zako za ndani, wa kukusaidia mambo yako mengi sana, lakini mfanyakazi huyo ima huo unamlipa au awe ni mfanyakazi wako ambaye upo naye nyumbani, ni jinsi gani utaishi naye? Bibi Fatima ametufunza ya kwamba mfanyakazi huyo utaishi naye kwa amani, kwa furaha na kwa upendo wote kabisa. Bibi Fatima alikuwepo na mfanyakazi wake mmoja anaitwa Fedha. Fedha ndiyo alikuwa mfanyakazi mzuri kwa Bibi Fatima. Lakini Fedha aliingia nyumbani kwa Bibi Fatima akiwa hatambui lolote katika dini, hajui chochote. Bibi Fatima katika maisha mazuri aliyoishi naye akamfunza vizuri kabisa Bibi Fedha, mpaka Fedha akahifadhi Qurani, mpaka alifikia kipindi ambacho kwamba Fedha miaka 20 hazungumzi isipokuwa ni kwa Qurani. Yaani ndani ya miaka 20 Fedha ukimuuliza kitu anakujibu kwa Qurani. Katika kisa kimoja, siku moja kuna bwana mmoja alikuwa yupo katika safari. Alipofika njiani akakutana na Fedha huyu ambaye ni Khadimatu Az-Zahra, ni mfanyakazi wa Bibi Fatima. Alipokutana naye moja kwa moja akamwambiaje? Akamwambia, man anti? Kumwambia nani? Fedha. Fedha akajibu, waqul salamun fasawfa ya'lamun. Yani amekutana naye anamwambia ni nani wewe? Fedha akamwambia hebu salimia kwanza. Lakini akamwambia kwa aya ya Qur'an ambayo inasema waqul salamun fasawfa ya'lamun. Yule bwana akasema fasallamtu alaiha, nikamsalimia. Baada ya hapo akamuuliza tena, ma tasnaina hahuna, unafanya nini hapa? Fedha akamjibu, man yahdillahu fama lahu min mudhil, Mwenyezi Mungu, mtu ambaye atamuongoza, mtu ambaye ataongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatakuja mtu mwingine kumpoteza, hatakuja mtu mwingine kumpotosha. Akamuuliza tena, faqult aminal jinni anti am minal ins, kwa sababu anapomuuliza maswali anamjibu kwa Qur'ani. Akamuuliza, wewe ni katika majini au ni katika watu? Fedha akajibu, ya bani adama khudhu zinatakum. Akamuuliza tena, fakultu min aina aqbalt, unaelekea wapi? Akajibu Fedha, qalat yunadauna min makanin ba'id. Akamuuliza tena, fakultu aina taqsidin, unakusudia wapi? Fedha akamjibu, walillahi ala nnasi hijjul bait. Kwa kweli alimuuliza maswali mengi mno sana, lakini maswali yote hayo Fedha mfanyakazi wa Fatima aliyajibu kwa kupitia Qur'ani. Hii inaonyesha ni jinsi gani Bibi Fatima aliishi na Fedha katika maisha mazuri. Maisha mazuri unayoishi na mfanyakazi wako inakufanya mfanyakazi yule kukuchukulia wewe ni kama mzazi wake. Akupende, awe na mapenzi ya dhati, awe na mafunzo makubwa ambayo ameyachukua kutoka kwako. Umuone ni kama mwanao, umuone ni kama katika familia yako. Na wewe mfanyakazi vile vile ukae ukijua kwamba Unapotoka katika mkoa huu na kuelekea katika mkoa mwingine, ukimkuta kule mama ambaye yupo jirani yako, ambaye ni marika na ni makamo na ni sawa sawa na kama mama yako mzazi, basi umchukulie yule mama ni kama mama yako, ujitenge na kuto kumkosea, usimkosee, umpende kama unavyompenda mama yako, kwa sababu ukae ukitambua mama yako umemwacha mbali. Kwa hiyo yule uliyemkuta pale mfanye ndio mama yako, ataishi na yeye vizuri. Na vile vile watu ambao mna wafanyakazi, tuwachukulieni wafanyakazi wetu ni kama katika familia zetu, ni kama katika ndugu zetu, tuishi nao vizuri kama alivyoishi Fatima Zahra